Hapa tuko Businga, mwenye anayua Businga anajua hapa tuko Businga yote hii nje, barabara ya Ngomo hii ya kutoka Nyangezi njo Businga hii. Iko contrôle yote tunaidéployer, hauta kuna mtu atabambia oh hivi na hivi, si hatufanye bichi ya frappe na kuya fande. Njo hivi njo vile bajeshi bale mko munaona tu vile vile. Aloro njo ile tuko hapa. Mi huyu mi nakuya baba hapa kuna kwa kasoko inalemaka. Njo vile tuko hapa. Huku ni kwenda njia Ngoma.
Karibu sana, karibu sana ndugu zangu, karibu sana Baraka1 TV, saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndugu zangu, mambo yanazidi kuchanganya, mambo yanazidi kupanda moto na vita inazidi kurindima sehemu zote. Fizi, mambo iko na rindima maeneo ya Minembwe, Mikenge na sehemu mbalimbali pia. Magaidi wako na kiona cha Mtemakuni, Kamanyola kama jinsi ninavyowaambia. Pia magaidi wako na kipata cha moto Kivu ya Kusini yote, hali inakuwa iko ni tete, tofauti na jinsi magaidi walikuwa wako wanafikiria, jinsi walizoea. Sasa wanakuja kukutanana na kitu ambacho kinaitwa ni barieri. Unaona, walifikiria kwamba watakuja watapita pita tu. Ile le 23 mars yenye Nangaa alikuwa anasema kwamba le 23 mars ataenda kuifete Kinshasa. Tunakaribia le 23 avril bwana, un mois après. So hii sentire yenye iko hapa ni moja ya hatari sana. So tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na hizi mapigano ambazo ziko Kamanyola. Pia jinsi RDF wako nakimbia na bwana, hii maraforo yenye mko mnaona ya M23 yoho ni chai ya rangi. Ni chai ya rangi, chai ya rangi tena yenye haikuivya mzuri. Ushaona unachemsha chai yenye haikuivya, chai ya rangi kisha haikuivya, wewe unaikunywa tu unasikia nini? Ni harufu ya majani chai. Unaona, ndio gisa wako, yaani ovyo sana, ni bisikuti. Wewe ndio naambia kwamba no, mwache wakuye, waache biko na kungutwa sasa ujingeleni biko napigwa ni kukanyagwa kanyagwa. Sasa kisa kwa mtu na unaona Bunyengelele unajilundika fasi mwayo kumafuta, wewe ni kukanyaga tu jie. Na pia kiongozi wa Wazalendo Padiri ameweza kuachiwa huru baada ya kuweza kupelekwa kwenye servisi ya DEMIAP ambayo inahusika na ukaguzi wa masuala ya ndani ya ulinzi. Unajua ukienda ku DEMIAP kule unajua unaenda sehemu ambako kuna renseignement yote ya ndani ya nchi. Sasa kuna vitu kadha wa kadha ambavyo walikuwa wanaenda kuviregle kule kuhusiana na Wazalendo. Tunajua Wazalendo walikuwa wako wanalia kila siku kwamba hawapati chochote kutoka serikalini, wakati serikali ilikuwa inajitahidi kutoa fedha. Sasa ile pesa ilikuwa haifiki. Naona ndio ile imesema kwamba wao Wazalendo, wanasiasa wako wanaingia mwa Wazalendo, wanasiasa wako wanajiita wanakuwa Wazalendo, wanakuwa wanajitafuta kupitia Wazalendo. Sasa kidogo kinachokuja cha Wazalendo akifikia Wazalendo. Kwa hiyo ikabidi wamuulize, bwana wewe kama kiongozi wa Wazalendo njoo utuambie nini kinaendelea, mbona hatuelewi? Sasa usikie oh, Padiri anafungwa, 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 anafungwa. Ilikuwa ni hivyo. Na baada ya pale Akaweza kuachiwa uhuru, akapokelewa na raia pale na akarudi kwenye shughuli zake za kawaida. Wazalendo wamekataa cessez-le-feu. Wamesema sisi cessez-le-feu hiyo haituhusu. Wamekataa cessez-le-feu kwa wale ambao wako wanajifanya ku ba representant wazalendo. Sio sema u député, wewe uko député national, uko député provincial, uko nani, uko mzalendo wa aina gani? Wazalendo ndio kinafoka Mike. Anaweka deputation chini, anaingia mpuri, anachukua silaha. Wale ndio wazalendo. Sasa wewe uko Assemblée Nationale, unasema uko mzalendo. Kisha unasimama unaongea kwa jina la wazalendo. Oh, cessez-le-feu, wazalendo mwache kupigana. Wazalendo wamemjibu huyu mbunge, anamwambia hiyo masuala ya cessez-le-feu ni yenu. Sisi tunaendelea kupigana, hakuna cessez-le-feu.
Des résistants pour la défense de la patrie face à la fameuse déclaration de l'honorable Willy Mishiki décréter le soi-disant cessez-le-feu au Wazalendo. Nous, Consortium des résistants pour la défense de la patrie, CRPD en sigle, nous sommes indignés et condamnons avec les plus grands regrets les propos de l'honorable Willy Mishiki imposant, sans aucune logique, ni de fond, ni de forme, un cessez-le-feu immédiat aux résistants Wazalendo qui se sacrifient pour la cause de la patrie. Pourquoi, quand on constate qu'il y a des avancées significatives de la part des Wazalendo, qu'on adopte un cessez-le-feu? N'est-il pas une manœuvre d'octroyer un bon moment à l'agresseur de se consolider? Allons-nous obéir au soi-disant cessez-le-feu quand les milliers de camions remplis de militaires rwandaises versés à Goma et ailleurs pour le renfort des M23 AFC? Trop, c'est trop. Nous tenons à informer l'honorable Willy Mishiki que tout est en course d'évolution. Les Congolais ne sont pas épargnés. À conséquence, il ne lui revient pas le droit de poser un style de jeu au Wazalendo pour recouvrer la confiance que l'agresseur lui doit. Si l'on se souviendrait du dossier de Grenada au Canada, où, sous la conduite du patron de tous les traîtres congolais, les mêmes honorables s'étaient présentés comme les chefs coutumiers congolais, tout en adhérant au coup contre la République démocratique du Congo. Ce que l'honorable Willy Mishiki fait aujourd'hui, c'est donc une simulation de fin. Nous ne reconnaissons pas l'honorable Willy Mishiki comme la personne digne de nous donner ni de nous proposer une ligne de conduite. Par la même occasion, nous mettons en garde les politiciens qui violent la confiance que le peuple congolais a placé et en agissant contre la République démocratique du Congo, tout en laissant l'opportunité à l'ennemi de violer son intégrité.
Big up sana ndugu yangu Kizabe Ayeba. Kizabe Ayeba huyu ni mwanetu wa nguvu sana. Yupo Wisconsin, Green Bay, United States of America. Big up sana bwana, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Na big up sana pia kwa Ejide Kizenga Tembele, big up sana pia kwa Shaban Seleman ambaye maarufu ni King Sele. Wazee wa Ngwasuma. Big up sana pia kwa Dieudonné Butoto ndugu yangu, mambo ni sawa. Biondo Kilamba Mawe, wane kwema kule. Ankis Kandeke, Da Feza, Da Letetia, Mashaka Ayamba, Kiza Salum. Asante sana bwana, na big up kwa yote ambayo mko mnafanya kwa ajili ya B1 TV. Namuona pia ndugu yangu hapa Asimwe Baguma Samuel bwana, siku mingi tumepoteana. Saidi bwana, ya Ansika Dogu.
Ya, mambo ni sawa kule ya. Pia kwa upande wa Australia pia tuna watu wengi kule ambao wako wanatuangalia. Namuona pia Sage Philosophe kutoka Australia, Isapa Sapa kutoka Canada, ndugu jamaa na marafiki wengine wote, wakina Joseph from Canada, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. So tunashukuru sana kuona wote ambao mko mnaendelea kutusikiliza kutoka Europe, kutoka South Africa, pia kutoka East na Central Africa, Congo DRC, yote mko mnakuwa pamoja na Baraka1 TV. Ndugu zangu, twende tu tufanye hivi. Tembelea pia B1 TV Channel 2 ili uendelee kupata matangazo yetu ya kila wakati. Pia usikose kushiriki kupitia Operation Saidia Mzalendo ambayo iko nazidi kuendelea na Baraka1 TV. Kama jinsi mnavyojua kwamba tumeona milolongo ya wanajeshi wa M23 wanakuja, watu wanaanza kupanic, watu wanaanza kutuma maujumbe, oh, wanakuja milolongo, wanakuja milolongo, oh, wanakuja maelfu, oh, wengine wanasema oh, 5000, wengine 3000, oh. Nikwambia bwana, hiyo mambo acha ikuye. Hapo tuko wapi? Pembeni ya Kamanyola. Acha wasogee. Unaona, oh, wamoja wanashuka njia ya Uvira, wanasema hii semene lazima wapasue Uvira. Unaona, hii semene lazima wapasue Uvira waende. Mimi nawaambia vijana, mweye mko mnasema venye mko mnaona. Unaona? Ile siku ya mko mnasema tuko muplane pale. Milolongo ya majeshi zetu zenye ziko mplane. Unaona? Ile mistari yenye mko mnaona ile mistari ya Barwande. Ndio mistari pia ilikuwa iko mplane, iko natoka huku iko naenda mplane. Oe. Yeah, nawaambia hivi kwa nini? Kwa sababu tayari ngoma ishaanza. Unaona? Na kuja kuambia sababu ngoma ishaanza. Juzi jana sikuwaambia hivi kwa sababu ambayo tuliyaona hatuwezi kuyazungumza. Magari maroli ya Barundi ziko zinaenda pale. Unaona? Sasa hii yote hatuwezi kuwa tunawaambia kabla haijafanyika. Me hivi jinsi ishaanza kufanyika tayari, vita imekwisha kuanza Kamanyola, washaanza kuwatwanga wajinga maeneo ya Kamanyola. Nafikiri sasa ndio mjue kwamba msiacheni kuogopa. Sawa jamani, acheni kuogopa, mikakati mipango yote iko sawia. So magaidi wa M23 ambao walijaribu kuja Bukavu, wamoja kwamba waende Kalehe, wengine waende Walungu, bane wao wenyewe wako wanaanza kukimbia. Taarifa zinasema kwamba ambao wako wanaletwa wamoja ni wale ambao walikuwa mu FARDC wakajisalimisha wakapelekwa Rumangabo kwamba waende wapewe ideology. Sasa wako wanakuja wanajikuta kwamba ewan, tunaenda kupigana na ndugu zetu. Singoni nawaambia eske kabisa damu itasimama kupigana na ndugu yako? Unajua mu FARDC mko baba master yako bangapi? Kisha ndio uende upigane nao. Unaona? Kuna story moja, hii story niwaambie, maeneo ya Kiziba kuna na maeneo mengine mengine. Magaidi walichukua wale ambao walikuwa kwa formation yao, wakaweka mstari wa mbele, wakamwambia nyinyi tangulieni kufungua front wapi ya Kalehe. Sawa, walikuja wajamaa, wanaona bwana, sie tulikuwa mu FARDC, sie tuko Bakongole, tunaenda pigana na bazalendo wenzetu, bakongomani wenzetu. Bakafanya consigne, bakajisalimisha kwa ni sie ndio hivi ndio hivi, nasema ndio hivyo, okay sawa. Sasa waiteni hawa wa wenzenu ambao wako nyuma, unajua vita kisi inakuaga, hawaendagi wote karibu karibu hivi, hapana. Wamoja wanaenda tangulia kama 2 kilometre hivi ama 3 kilometre kule, wanapiga piga masasi pa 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 pa, masasi mengi tu. Kisha sasa wakaisalimisha, wakasema bwana, sisi ni Wakongole na kama sisi ni Wakongomani hatutapigana. Wakamwambia okay sawa, kaeni hapa. Wakawadesarme wote, wakachukua zile bunduki zao zote wakazichukua, kisha wakawaingiza katikati. Hawa ndio iteni sasa wenzenu mwambie kwamba mshasogea. Ngoja tuwaambie, si wanajua nini ambacho kilifanyika?
Juu sikia mmoja, oh Rajabu unatoa siri. Sio siri, niko nawapatia jinsi mambo ilifanyika. Unaona? Na M23 unajua hiki kwamba kilifanyika hivi. Sitoi siri ila naongea gisi habari zilikuwa. Unaona? Sasa walikuja, wanakuja wakaingizwa katikati. Kipondo ambacho walipata ndio unasikia kule Kale kimeshe. Unaona? Sasa ambao wako wanaletwa ni wale ambao walikuwa ndani ya FARDC, walikuwa ndani ya polisi, vijana ambao walikamata kamata Goma na Bukavu, wakaenda formation yao ya mwezi mmoja na masiku kadhaa kama miezi mbili, ndio wanawaleta. Sasa wale wako na damu ya Kikongomani wanashindwa kupigana na Kongomani. Ndio hao unasikia walikuja, oh Bukavu malori, Bukavu wameingia, Goma wameingia, Rafor wako wanakungutwa kama ujengeleni. Mpaka wengine wako wanatoka Rwanda, zaidi wa utu wa Rwanda, wanawatoa kwenye magereza kule, wanaoingiza formation, wanapewa bunduki waje wapigane. Wako wanachukua wafungwa, wagonjwa hospitali, wanachukuliwa wanaletwa waje wapigane. Unaona bwana? Kwa hiyo serikali ya Kigali inakwenda kuishiwa, inakwenda kupoteza kabisa kabisa kabisa. Wakongomani wanaomba tu, wanahitajika waweze kutulia. Unaona? Watulie wala wasiogope. Kila kitu kitakwenda jinsi kiko kinapangiliwa. Kuna ndugu yangu mmoja yeye amesema kwamba Kongo isiombee Rwanda kwamba wapigwe marufuku ya kununua silaha. Hapana, waache wapewe silaha, alafu waje tupigane man to man, juu wala hawezi kutushinda. Kwanza ndo itakuwa njia nzuri ya wao kuachiwa, wapewe silaha kisha waje ndo tuangushe serikali ya Kigali. Hebu tusikilize.
Rajabu, mtu wetu wa heshima sana na wa maana sana, wa valere sana. Basi niko mbele yako tena, ni kwa ajili ya yale maneno uliyosema mchana, alafu pia kama yule ministre wa affaires étrangères, hata kama naweza shindwa kuprononcer juu ya kutokusoma haina shida, ushaelewa. Mi nataka sema kitu kimoja, Bwana Rajabu, kulingana na mimi tungekuwa na watu kama 3, 4, 5 ama 10 wenye wako na imani kama yangu, hatungepashwa kataza Rwanda kununua silaha za kupigana na sisi Wakongomani. Hata tungewatuma, tungeomba Mungu awaweke roho kali, waende wanunue zile silaha nzito nzito, zile za ajabu ajabu, sababu wakati wanaenda kununua hizo silaha wanatusaidia tupate silaha ambazo hatupotezi pesa. Hiyo.
Naam, na nafikiri umemsikiliza ndugu yetu huyo. Sasa tukiachana na hilo mambo, mangambo ya Kamanyola pia mapigano bado yamezidi kurindima kuanzia jana mpaka leo, ambako magaidi wa M23 walijaribu kwenda kuwavamia wazalendo, kujaribu kupanda njia ya milima ili waje washukie Nyangezi, ambako kuko wazalendo, pia waje washukie mangambo za pleni, lakini kule wanakutanana na kipigo kimoja cha hali ya juu kiasi kwamba wanaparanganya. Unaona? Wanaparanganya, wanaishiwa, hawajui waanzie wapi, wakamatie wapi na waishie wapi. Vipigo ambavyo wako unakutana navyo, we sikia tu. Sikia tu, mtu asikwambie. Sababu mtu akikwambia utahisi kwamba yuko na kudanganya. Ni mambo moja ya hatari sana.
Naona jinsi nilikuwa naambia kwamba front ya hapa inataka kufunguliwa. Hii front ya hapa hapa Plaine ya Ruzizi Kamanyola inataka kuwa wazi. Inataka kuwa wazi. Sababu hali yenye iko napelekwa kwa magaidi ni hali moja ambayo wao watajuta kwa nini waliingia DRC. Na pia kitu kingine, Padiri ameweza kuachiwa huru. Padiri ameweza kuachiwa huru baada ya mahojiano ambayo aliyafanya kwa Demiap, huku akijaribu kujua pesa ya wazalendo inaendaga wapi. Baada ya kutoa maelezo ikaja kubainika kwamba kumbe wanasiasa ndio wako wanaingilia masuala ya radi. Wanasiasa ndio wako na vuruga wazalendo. Kwa hiyo désormais Padiri iko huru na wazalendo wataendelea kupata soutien yote kutoka kwa serikali. Na kitu kingine pia, wabunge ambao wako wanajifanya kuwatetea wazalendo, achaneni na masuala ya uzalendo. Wazalendo wamekataa marufuku, wanasema hakuna cessez-le-feu, wataendelea kupigana. Hakuna cessez-le-feu, wataendelea kupigana. Nafikiri tumewasikiliza wabunge, tumewasikiza wazalendo, no ceasefire, we are going to fight. So hii ni Baraka1 TV, asante sana, tunashukuru kwa wote ambao mlikuwa mko pamoja na sisi. Tutanani majira ya saa 12 kwenye mitazamo yenu. Bye bye.